Katika suala zima la utalii. Kama unavyojua hivi sasa serikali imeweza kuwekeza fedha nyingi sana katika suala zima la utalii. Hii ni kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inatoa ajira kubwa ama ajira nyingi sana kwa Watanzania na kukaribisha watalii wengi. Hii taifa letu limejaliwa kuwa na vivutio vingi sana na hifadhi, mapori ya akiba, lakini pia mashamba ya wanyamapori kama haya. Hili ni eneo ambalo naweza nikasema ni eneo limejaliwa kuwa na ekolojia aina tofauti tofauti, wanyama mbalimbali wanaishi hapa, na mhifadhi atakuja hapa atatuambia hayo mambo yote kwa kina, lakini kwa yale ambayo nimeshuhudia mimi na nimeweza kuyaona, wanyama ambao wanapatikana katika hifadhi mbalimbali za hapa nchini wapo hapa, na ni wanyama ambao naweza nikasema wana tabia tofauti tofauti ambazo mhifadhi atakuja kutuambia hapa. Lakini uzuri ni kwamba eneo hili pia ama shamba hili la wanyamapori lipo karibu kabisa na pia na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chato. Kwa hiyo unapofika hapa, sisi wenyewe tumetumia usafiri huo, unapofika hapa basi ni rahisi sana kuingia katika shamba hili la wanyamapori, na ukiingia basi kama nilivyokuambia unapata nafasi ya kuweza kuwashuhudia wanyama kwa karibu sana. Lakini si tu wanyama, wako pia hapa viumbe mbalimbali hai, na hapa pia nazungumzia mimea tiba. Kama unavyojua hivi sasa tumekuwa tukihamasishana sana, hususan serikali imekuwa ikihamasisha sana Watanzania kuweza kutumia tiba asili. Hapa tumeambiwa kuna mimea mingi sana zaidi ya 100 ambayo ni mimea tiba ipo hapa. Lakini pia nimekuambia kuna viumbe hai wengine, si tu wanyama, lakini pia hata ndege. Ndege wapo hapa, aina ya ndege zaidi ya 180. Utaweza kufahamu ni aina gani hizo, na kuna ndege wale tunaambiwa wahamaji, kuna ndege wa hapa na pale, yote utaweza kuyafahamu hayo. Lakini kikubwa ambacho pia tumekiona hapa ni uwepo wa mazingira ambayo yanakupa hewa safi kabisa, hewa ambayo unafikiri pengine hapa nipo Serengeti, pengine hapa nipo Ngorongoro. Na lakini kikubwa pia utakuwa bila shaka unajiuliza nini faida ya kuwa na mashamba ya wanyamapori. Hayo pia ni masuala ambayo pia mimi ninayo, na naamini kabisa mhifadhi atatueleza ni kwa namna gani ambavyo yale mashamba ya wanyamapori yana faida kubwa zaidi. Naona wanarejea mhifadhi kidogo, labda nimuombe asimame hapa ili tuweze kuzungumza naye. Karibu tuzungumze naye hapa, tujue ni kwa namna gani tunaweza tukazungumza hapa kwa namna moja au nyingine. Mhifadhi karibu sana, mhifadhi karibu sana. Karibu sana, japo yupo na vijana lakini kwa dakika chache tuzungumze naye na tuambie kuhusiana na shamba la wanyamapori. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana ili tuweze kufahamu kwa kina, japo watatuambia kwa namna gani shamba hili la wanyamapori, na vijana wapo hapa kama nilivyokuambia, wanafunzi wako kutoka shule mbalimbali wamekuwa wakifika hapa kuweza kushuhudia toka tufike hapa, na wamekuwa wakizungumza. Bila shaka ni mhifadhi huyu. Habari za kwako? Mambo yanaendaje? Sawa sawa. Naona bado upo kazini lakini tuzungumze kidogo mawili matatu hapa huko mubashara na Tanzania Safari Channel. Nataka tukufahamu wewe ni nani, lakini wewe ni nani hapa?
Asante sana. Kwa majina naitwa David Amnai, ni muhifadhi na tour guide katika shamba hili la wanyamapori la Chato.
Sawa sawa. David Amnai, wewe ni mhifadhi. Hebu tuambie, tunaposema shamba la wanyamapori, pengine Watanzania wengi hawafahamu shamba la wanyamapori ni shamba la namna gani?
Shamba la wanyamapori ni shamba ambalo limetengwa kwa ajili ya wanyamapori, kufugia wanyamapori ambao baadaye watatumika kwa ajili ya masuala ya utalii, lakini pia kwa ajili ya chakula pale ongezeko linapokuwa kubwa watatumika kwa ajili ya chakula.
Naam. Na unaposema shamba la wanyamapori Chato, bila shaka kuna wanyama mbalimbali. Hapa kuna wanyama namna gani?
Hapa wanyama wengi tulionao ni wanyama walao majani, kina twiga, pofu, choroa, tunaye sitatunga, tuna greta kudu ambaye ni tandala, tunayo wanyama kama impala, yani swala pala, swala granti, tunao swala tomi pia, tuna digidigi, mnyama sahihi kabisa, anadunda kama kitenesi.
Anapenda kuruka sana huyu.
Ndio, ndio. Lakini pia tuna wanyama wengine wadogo kama nguchiro, nguchiro wadogo wale dumavu na nguchiro miraba pia tunao hapa.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Na sisi tumefika hapa tunasikia milio ya ndege. Kuna mwenzangu mmoja anaitwa Ahmed hapa, ali akawa anaigiza milio mingine, nikamwambia bwana usije kuleta tabu milio hii bwana, unaweza kushangaa ndege wanakuja wengi hapa. Hawa mna ndege na, nimesema 180 tumesikia tu hapo awali, lakini ni kweli 180, zaidi ya 180, na ni ndege wa namna gani hawa?
Tuna ndege wa aina karibu 180 na inawezekana wakawa zaidi kwa sababu bado tunaendelea kwa rekodi. Lakini miongoni mwao hawa wengi wao ni wale ndege wanaopatikana eneo hili, lakini kuna ndege wanaohama kutoka Ulaya na bara la Asia Kaskazini, wanapita hapa kuelekea kusini mwa Afrika.
Fika huku David?
Hawapandi ndege, wanaruka wenyewe, wanafika wenyewe, wanaendelea na safari mpaka kusini. Kuanzia mwezi Septemba Katikati ya mwezi Septemba na mwezi Aprili hawa ndege wanaonekana maeneo haya, na kwa sababu Ziwa Victoria ni moja ya alama, yani orientation landmark yao wakati wanasafiri, na mto Nile.
Jua umechemka. Wewe umechemka kwa sababu Natalia kaja.
Kumbuka mto Nile umeanzia Ziwa Victoria. Kwa hiyo mto Nile, wakipita Gibraltar kule Hispania, wanakuja mpaka Afrika ya Kaskazini, wanapita kupitia njia hiyo ya mto Nile mpaka hapa Ziwa Victoria, na safari yao inaendelea kwenda mpaka kusini mwa Tanzania na kusini mwa Afrika.
Aha, sawa sawa. Na sasa hao ni ndege ambao umewataja, lakini katika pitapita zetu pia tumeona umesema kuna wanyama wanaokula nyasi. Mahusiano ya wanyama, mwingiliano wao ukoje? Kwa sababu kuna wakati tunashangaa tunaona wanakaa pamoja, twiga, swala, pundamilia, tunajiuliza kumbe wanakaga pamoja na hawa.
Ni kweli kabisa, wanyama hawa wa porini wanategemeana. Kuna uhusiano mzuri sana kati ya wanyama hawa wa porini. Hata wale wanaokula nyama na wale wasiokula nyama wana mahusiano tu ya kula na kuliwa, yani kula kuliwa. Kwamba wewe mnyama anayekula majani, anapokula nyasi, anapokula majani ya miti, na yeye akumbuke kwamba baadaye ataliwa na mnyama kama simba au chui, wale wanyama wanaokula nyama. Lakini na pia wale wanaokula nyama akifa, na yeye ataliwa na wale wadudu wanaokula mizoga. Unaona eh? Kwa sababu yeye tayari amekuwa mizoga na yeye analiwa. Na huu uhusiano huu maana ni kwamba ni chanya, kwa sababu wale wanyama sasa wamekufa, hawataweza kutumia tena ile energy walionayo kwenye miili yao. Kwa hiyo hawa viumbe wanapowala wao tayari ni ukomo wa maisha, na maisha mengine yanaendelea.
Aha, sawa sawa. Na kitu ambacho pia kingine ambacho kimenifurahisha nilipofika hapa kwa tunatembea tembea maeneo mbalimbali, nimeona kwamba mnyama, kwa mfano nilimuona nyati, mmesema yupo hapa. Huyu ni nyati wa kawaida au nyati gani huyu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nyati wa kawaida hatunaye hapa, lakini tuna nyati maji.
Kumbe kuna nyati maji.
Sawa kabisa. Na kama uliona alikuwa anajigaragaza kwenye maji pia, anapenda sana kwenda kwenye nani kujigaragaza kwenye maji, kwa sababu ndio namna ya yeye kuweza kupunguza jotoridi la mwili wake, kwa sababu mwili wake haustahimili joto. Maanake ni kwamba ni mnyama anayetegemea maji mara nyingi, kama alivyo nyati wetu wa kawaida ambao wako hapa Afrika. Hawa pia ni nyati wanaotegemea maji sana. Bila maji hawawezi kuishi, lakini sio hawana tabia kama ya viboko. Wao wana tabia tofauti, wanalala, lakini kule kulala kwao kwenye maji kunawasaidia kupunguza jotoridi, lakini pia kuua wadudu wanaowapanda kama kupe.
Na huyu nyati kuna wakati alikuwa ameandamwa na ndege wengi sana kwenye mwili wake.
Sahihi kabisa. Hayo tena tunarudi kwenye mahusiano kati ya wanyama na viumbe wengine. Sasa wanyama wanapokuwa na ndege kwenye migongo yao, mara nyingi wale ndege wana kazi fulani. Mfano nyati huyu mlimwona na ndege anaitwa shashi, yani kwa Kiingereza anaitwa red-billed oxpecker. Yeye hawa ndege wanakula wadudu kama vile kupe na wadudu wengine waliko kwenye ngozi ya huyo mnyama. Lakini maana yake ni nini? Maana yake wanategemeana. Yule nyati anapopunguzia hawa wadudu, maanake hatapata magonjwa, maanake damu yake haitapungua. Kwa hiyo tayari ni ule mwingiliano unaoitwa mutualism, yaani wanyama, viumbe wote wawili wanategemea kupata chakula na mwingine kupata aweni ya matatizo ambayo pengine angeyapata kama wale wadudu wangekuwepo. Lakini pia hawa ndege pia wanatoa ishara ya hatari. Kwa mfano kungekuwa na simba maeneo ya karibu na huyo nyati hajamwona, hawa ndege wangeruka juu, wangetoa mlio fulani kama cwi cwi cwi. Alafu wale wanyama wakatazama, kumbe kuna hatari hapa, wakapotelea porini.
Haya mambo bwana, itabidi safi sana mhifadhi. Yaani unashusha vitu vya hatari sana. Mtazamaji, nipo na mhifadhi David Amnaye, yeye ni mhifadhi wa shamba la wanyamapori Chato. Sasa mhifadhi, mimi pengine nilikuwa najiuliza shamba la wanyamapori, nini faida za kuwa na shamba la wanyamapori? Na hii kauli pia shamba la wanyamapori inawezekana sio watu wengi wanaifahamu, labda shamba inakuwaje hapa shamba, na faida kuwa na shamba ni nini?
Faida kuwa na shamba la wanyamapori kama ilivyoelezwa mara nyingi na watu ambao wana hamasa ya kutaka kufuga wanyamapori katika maeneo fulani fulani ni kwamba kwanza wanatumika kama utalii. Kama unavyoona ninao watu kwenye gari wamekuja kutalii hapa, ni wadogo lakini watajifunza mambo, wataona vitu vingi vya kuvutia. Lakini pili, kwa ajili ya elimu, wanafunzi hawa wamekuja kujifunza masuala ya uhifadhi, ya utalii na kuwafahamu hao viumbe hai walioko hapa porini Chato. Lakini pia kwa utafiti, Itasaidia sana kwenye kufahamu mambo mbalimbali kuhusu wanyamapori, magonjwa, maisha yao na vitu vingine. Pengine watajaribiwa hata kutafuta dawa ya COVID. Ndio.
Sawa, iko kitu kizuri. Na sasa pia naanza kufikiria, ina maana sasa endapo kwa mfano kwenye maeneo mengine kuna wanyama wengine labda mnasema hatarishi, unaweza kupotea, nyinyi mnasemaga hayo maneno, tunaweza tukaweka kwenye mashamba tukawalinda, si ndio?
Ni kweli kabisa, wanyama wakiwekwa kwenye shamba la wanyamapori, ulinzi pia unakuwepo, kwa sababu mara nyingi shamba la wanyamapori linakuwa na uzio. Huo uzio unasaidia wanyama wasitoke, lakini pia watu wabaya wasije kuwawinda. Lakini hata mfano ukileta mnyama kama faru hapa mfano, unataka kuwaongeza katika hifadhi za taifa kule ambako pengine wanapungua, inawezekana kabisa ikawa wakafugwa, wakaongezeka na wakapelekwa kwenye maeneo mengine ambako walikuwepo, lakini wakapotea kwa sababu za ujangili.
Na mhifadhi, na hapa napata picha sasa. Wewe utakuwa umesafiri, nyinyi mnasoma sana vitabu mbalimbali, mmesafiri nje ya nchi, wenzetu wanafanyaje kuhusiana na mashamba ya wanyamapori? Je, yapo haya ama ni kitu ambacho pengine sisi ndio tunakianzisha?
Hapana, mashamba ya wanyamapori yapo. Wenzetu jirani zetu hapa Kenya wanayo, wana mashamba ya wanyamapori. Hapo Afrika Kusini pia kuna mashamba ya wanyamapori, na nadhani ni wakati mwafaka wa Watanzania wenye uwezo, wenye mitaji mikubwa kuanzisha mashamba ya wanyamapori ili pia waweze kuona faida ambazo sasa tunaanza kuziona hapa shamba la wanyamapori Chato.
Lakini pia ni ajira kwa wahifadhi kama nyie wataalamu, utaalamu wako huu ungepotea ama labda ungekuwa sehemu nyingine, mpo wengi.
Ni kweli kabisa, tuna vijana wengi wamemaliza vyuo vya wanyamapori.
Mwafundisha wengine.
Ni kweli kabisa. Wamemaliza vyuo vya wanyamapori, vyuo vya utalii na vyuo vya hotelia. Kama uliona tuna hoteli pia hapa. Wanaweza kupata ajira kutokana na uwepo wa shamba la mashamba ya wanyamapori.
Aha, sasa. Na sasa tukiwa tunaelekea, nataka pia niongee na watalii ambao tumewasimamisha kidogo kwa muda. Hebu tuambie kuhusiana na mimea tiba. Niliagusia hapa na wakati nafanya utafiti wangu katika mitandao ya kijamii, wakati nataka nije huku nikaona kwamba hili shamba pia lina mimea tiba. Nikasema hizi tiba asili sio tunaambiwa na wakubwa wetu tutumie tupambane na magonjwa mbalimbali.
Ni kweli kabisa. Kabla wazungu hawajaja katika bara la Afrika, tulikuwa tunatumia tiba za asili. Tiba za asili zinatokana na mimea iliyoko hapa porini. Hapa Chato, shamba la wanyamapori Chato, kuna mimea tiba nyingi tu ambayo tunaendelea kuyaainisha, tunaendelea kuyafahamu yanatibu nini, na ndio faida mojawapo ya kuwa na shamba la wanyamapori pia ni kuwepo na mimea tiba ambayo baadaye itatusaidia tukifanya utafiti, itatusaidia kwa ajili ya kuponya magonjwa mbalimbali. Kwa kweli mimea tiba iko mingi sana. Kama mtalii atakuja hapa tutamuonyesha.
Kwa mfano unaweza kutugusagusia kidogo hata miwili mitatu.
Ya, kwa mfano mmea pori, tiba za asili ambazo ziko hapa ni za mimea kama vile mmea wa akishia, yani mgunga. Hii mimea inatibu homa, inatibu matumbo, inatibu magonjwa mengi sana. Ndio. Lakini mingine hata mnafu. Mnafu wa porini, sio ule wa kupandwa kule Dar es Salaam, kule Arusha, kule Geita, kule Mwanza, hapana. Ule wa porini ule. Ule majani yake ni tiba, matunda yake yale ambayo hayajaiva ni tiba pia. Unaweza kutibu meno, unaweza kutibu maradhi mbalimbali ya tumbo na matatizo mengine. Ndio.
Kabla sijakuruhusu uondoke, naomba tu kidogo niongee na mwalimu, sijui watakuja hapa, nadhani bila shaka unaweza kutusaidia hata mwalimu akija hapa tuzungumze naye na mwanafunzi hata mmoja, tuzungumze nao waje hapa, walete tu hapa, afu na wewe uje pamoja na wewe pia ili tuzungumze nao wamejisikiaje kutembelea shamba la wanyamapori. Naam, haya David Amnai bado tupo naye, anaenda kidogo kwa tafuta kidogo mwalimu azungumze angalau na mwanafunzi mmoja ili tuweze kupata picha halisi wenyewe wamejionaje. Sisi tupo hapa tumeshuhudia mengi sana kama nilivyokuambia. Mwalimu, karibu sana mwalimu. Habari za kwako? Sawa, jina lako?
Asalamu. Na kwa majina naitwa Mwalimu Jora Maliko. Ni mwalimu wa shule ya Kiingereza, mchepuo wa Kiingereza Paradise. Tumewaleta vijana kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani, kuona ni jinsi gani uhifadhi wa wanyamapori unafanyika ili waweze kupata elimu ambayo itawasaidia darasani pamoja na maisha yao baada ya maisha ya masomo.
Mwalimu, naona mmezunguka, ndio mlikuwa mnaona bila shaka ndio mmeingia na mnazunguka. Mmeona nini ambacho wewe umefurahi binafsi kama mwalimu pia?
Kwa kweli nimefurahi kwa sababu tumeona wanyama mbalimbali. Wanyama wengi hasa hasa wala nyasi, tumeona wanyama mbalimbali tukiwa na mwongozaji wetu ameweza kutupa maelezo yote kuhusiana na wanyama wote walioko humu ndani. Tukiwa na wanafunzi wetu pia nao wameweza kuuliza maswali na wameweza kupata maelezo ambayo yanatosheleza kwa ajili ya elimu yao binafsi ambayo nadhani wataitumia katika maisha yao baada ya kumaliza masomo.
Na kule mmekuwa mkiwafundisha masomo gani ambayo yanahusiana na swala hili?
Tumekuwa tukiwafundisha maarifa ya jamii pamoja na uraia na maadili. Ni masomo mawili ambayo yanafundisha sana kuhusiana na masuala ya uhifadhi. Ndio.
Sawa sawa. Asante sana mwalimu, basi ni kuage, lakini pia niwape nafasi muendelee, labda niongee kidogo na kijana wako, naomba ruksa hapo. Mambo vipi? Safi. Marhaba. Jina lako?
Kwa majina naitwa Edgar Emmanuel Mabuga, natokea katika shule ya Paradise English Medium School iliyoko Chato, Geita.
Mabuga, hebu niambie Mabuga, wewe umefurahi vipi kufika kwenye shamba la wanyamapori Chato hii leo?
Nimefurahi kujionea wanyama na kujifunza mambo mengi katika hii hifadhi.
Umeona nani? Swala kuna wakati nilimwona kama swala, umemwona swala wewe?
Ndio.
Unamuelezaje swala? Umefurahi vipi kumuona swala? Ushawahi kumuona ulikuwa?
Hapana.
Aha.
Mara yangu ya kwanza.
Kwa hiyo umemwona huyu ndo namuita nini Kiingereza?
Antelope.
Antelope, kidogo nitakusahau. Kwa hiyo umesema huyu antelope kumbe ndo na pembe hivi.
Ndio.
Aha, unawaambia nini sasa vijana wenzako wanafunzi?
Nawaambia kuwa waje hapa kuja kuangalia katika hii hifadhi na kuangalia sehemu zingine ili kujifunza mambo ya darasani katika maisha yao.
Aha. Mabuga, asante sana. Sasa haya. Mhifadhi, Mabuga nimeongea naye na mwalimu nimeongea naye. Sasa tumalizie ili tuendelee kidogo kuwapitisha, maana shamba ni kubwa ili maeneo mbalimbali. Sasa nataka nifahamu kuhusiana na wewe ni mhifadhi, umefanya kazi kwa muda mrefu bila shaka, nikikuangalia tumewafundisha vijana wengi. Unaelezeaje utalii wa Tanzania tunapokwenda, jitihada za serikali, lakini pia wadau mbalimbali kama nyinyi, mashirika yetu TANAPA, shirika la hifadhi, nazungumzia Ngorongoro, nazungumzia TAWA, jitihada zao za kukuza utalii uwe sehemu ya kuongeza kipato cha Watanzania, lakini pia sehemu ya kukuza uchumi wetu. Tunaelekea katika uchumi wakati wa juu, bila shaka unafahamu. Unazungumziaje hilo?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana hilo. Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayoongozwa na Rais wetu Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Kwa kweli jitihada za Wizara ya Maliasili na Utalii ziko juu sana, na ninaona dalili njema kwamba watalii wataongezeka. Nasikitika tu kwa sababu COVID imetuletea matatizo kidogo, lakini najua kabisa baada ya hili janga kwisha, na hakika kabisa watalii wataongezeka sana. Mashirika yote ya umma yanayohusiana na uhifadhi na utalii yanafanya kazi nzuri sana wakishirikiana na mawaziri wetu na wakurugenzi mbalimbali wa mashirika haya kwa ajili ya kukuza utalii. Tunaona kwamba jitihada ni kubwa sana. Nakumbuka zamani sana tulikuwa tunatukanwa, tunaambiwa Tanzania the sleeping giants.
Sleeping giant,
Kwamba jitu lililolala Sasa limeamka.
lakini limelala ile.
Limeamka, nadhani na hakika kabisa wale ambao walikuwa wanatubeza wako mashakani. Kwa sababu tumeamka, jitu limeamka, na lazima wale waliokuwa wanatubeza watakuwa mashakani. Nadhani jitihada zinaendelea. Najua kuna Watanzania wengi ambao wanasafiri nchi za nje kwa ajili ya kutangaza utalii. Kuna utalii unaoendelea kufanyika hapa Tanzania, utalii wa ndani ambao unaendelea kufanyika hapa Tanzania. Na nimeona mwaka huu na mwishoni mwa mwaka jana tumeona kwa ukubwa kabisa watalii wa ndani wakiongezeka katika hifadhi zetu za taifa na maeneo ya makumbusho na maeneo ya kihistoria. Ni jambo kubwa sana. Hii ndio hamasa na hii ndio Tanzania sasa tunayohitaji.
Naam, David, sisi tumepiga kambi hapa Tanzania Safari Channel katika ukanda huu wa kaskazini magharibi tukiangalia vivutio vya utalii. Lakini unazungumziaje vivutio vya utalii vilivyopo katika ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania, na unatazama picha tunapoelekea huko, utakuwa utalii wa namna gani?
Utalii katika kanda hii ya magharibi, tuseme kaskazini magharibi au kanda ya magharibi tuseme, unakuwa kwa kasi. Jambo la kubwa kuliko yote ni tunaona uwanja wa ndege hapa, lakini pili tunaona mahoteli yanaongezeka, lakini tatu ile hamasa inayoendelea ile ya wataalamu wa masuala ya utalii kutangaza utalii kila mahali katika uso wa dunia hii. Lakini la tatu, kuanzishwa kwa hifadhi mbalimbali, hifadhi ya Burigi Chato, hifadhi ya Nyumarika, Ibanda. Hifadhi zote hizi Zinapoongezeka na maeneo mengine Kimisi huku zinaongezeka, na maana yake ni kwamba tunakuza utalii. Na utalii utakuwa kwa sababu pia kuna watalii pengine wamechoka kuangalia Serengeti kila siku, wamechoka kuangalia labda Manyara au Ngorongoro, watataka kuja huku, na huku ni kutulivu, sababu bado watalii ni wachache. Sasa silaha kubwa au nguvu kubwa ya huku ni kwamba ni kutulivu na watu bado ni wachache, lakini pia kwa wawekezaji nimeona hamasa ya wawekezaji kuja kuwekeza katika maeneo haya. Kwa hiyo wawekezaji pia watasaidia kukuza utalii huku. Miundombinu tayari tunaona kuna boti ya TANAPA iko hapo inapeleka watalii Rubondo. Kuna mahoteli yako hapa Chato, Geita na maeneo ya mikoa ya karibu hapa Bukoba na wapi. Kwa hiyo hivi vyote ni nguvu ya kukuza utalii na ni kitu kikubwa sana ambacho kwa kweli ninakishukuru sana serikali yetu kwa kufanya haya na kwa taasisi mbalimbali kufanya haya. Nina imani utalii utakuwa hapa pia Chato Wildlife Farm, shamba la wanyamapori Chato, na ni mahali ambapo pia pa kuwahamasisha watalii, na wakifika hapa watataka kwenda maeneo mengine.
Aha. Na mimi ndo nataka nije kukuuliza hilo swali sasa, shamba la wanyamapori la Chato pengine ndio swali langu la mwisho, mipango ipo vipi na watu wakifika hapa wanataraji kufanya vivutio gani vya utalii vilivyopo? Kwa sababu nimeona bwawa kubwa kweli, kuna bata maji pale, ndege mbalimbali, lakini pia nimeona mazingira ambayo hata napata picha. Unajua mimi ni mtu, sisi ni watu wa marathon bwana, jogging zile napata picha, hata jogging tunaweza tukazunguka hapa tukafanya mazoezi, watu wakakaa hotelini wakatulia wakarudi, na ndege haipo mbali hapo, uwanja wa ndege ambao bila shaka ni faida kubwa sana. Unawaambia nini? Nini mipango ya shamba la wanyamapori katika kufanya watalii wakija hapa wasichoke na watamani kuja kila siku?
Kwa sasa shughuli za kitalii za utalii ambazo zinafanyika hapa ni ya kuendesha, ya kupanda gari na kuangalia wanyama kukiwa kwenye gari, yani game drive. Lakini pia mipango ya baadaye tutaanzisha utalii wa kutembea kwa miguu, yani walking safari. Maanake hii itawaleta watalii karibu na maeneo haya wanyama wanakoonekana, pamoja na kuangalia vitu vingine vidogo vidogo kama vipepeo, maua. Lakini tutafanya pia shughuli za walking safari kwenye swala la hili la kujua mimea tiba pia. Lakini pia kutakuwa na utalii wa kupanda farasi, utalii wa kupanda ngamia. Tunao ngamia ambao bado wako kwenye mafunzo, watakuja kuleta watalii huku. Lakini pia pengine hata nyati maji anaweza kuja kutumika baadaye. Itatengenezwa gari la kukokotwa na nyati maji, watu watapanda, wataona wanyama wakiwa wanavutwa na nyati maji. Lakini pia kuna utalii wa kupanda ngalawa au kanuu kwa lugha nyingine. Au utalii mtumbwi.
Au mtumbwi labda mnasema Mtumbwi.
Asante sana, nashukuru sana ya lugha nzuri, mtumbwi. Huu utalii wa mtumbwi utafanyika kwenye bwawa kubwa lililoko hapa na shamba la wanyamapori Chato, na watalii watavua samaki. Kwa hiyo kutakuwa na utalii wa kuvua samaki, yani sport fishing. Na hawa samaki watatumika hapo hapo. Kuna jiko maalum litakalotumika kwa ajili ya kuchoma samaki.
Wanachoma watu. Mimi naomba nianze zoezi hilo. Au tunaweza tukaanza hilo.
Nadhani ndio wakati wako, tutaanza nayo. Ndio. Lakini pia ukiwa kwenye mtumbwi huu utaona ndege wa aina mbalimbali wakiwa kwenye hili bwawa lenye maji mengi kabisa. Kwa kweli kutakuwa na utalii wa aina nyingi nyingi hapa. Kutakuwa na utalii pia kwa kuangalia ndege. Tayari tunaendelea kutengeneza orodha ya ndege wanaopatikana hapa na wale wanahamia hapa na hata wale wanaotaga na kuzaliana katika eneo hili. Kwa kweli tumejipanga kweli kweli, ndio.
Basi David, nakushukuru sana. Sisi bado tupo hapa na kazi yetu kubwa ni kuwaonesha Watanzania utalii hivi sasa wa magharibi huku mwa Tanzania, hususan kaskazini magharibi, na tupo hapa mhifadhi, bila shaka na sisi tutatutembeza ili tuone, lakini kwanza basi tukuruhusu endelee kuwatembeza kidogo vijana wa shule hii ya Paradise, na baadaye tutakutana basi na sisi tutembeze, sisi tuendelee tena kuangalia maeneo mengine. Asante sana David.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kuja, asante sana kwa mahojiano, tunashukuru sana.
Asante sana. Sawa, asante sana, asante sana. Haya, huyo ni David na kama unavyoona ndo anaondoka katika eneo hili ambalo tulikuwa tunazungumza, na hapa ni sehemu ambayo iko tambarare, panaitwa ni shamba. Hili ni shamba ambalo wanyama mbalimbali huwa wanakaa hapa wakiwa wanakula majani. Ni eneo ambalo nyakati za asubuhi huwa wanakaa wengi sana, lakini nyakati pia za mchana kutokana na jua kidogo la hapa na pale wanaenda kukaa kulala katika miti, ila wakati kuanzia majira ya saa 10, 11, 12 huwa wanakuwa wengi sana hapa. Wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya tambarare. Naam, basi naweza nikasema ya hayo ndio ambayo yapo katika shamba la wanyamapori, lakini kikosi hiki cha Tanzania Safari Channel kimepiga kambi hapa kukufahamisha yale ambayo yapo katika utalii wa kanda ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Na kama unavyofahamu, hii ni kanda ambayo ina hifadhi nyingi sana. Hapa nazungumzia shamba la wanyamapori la Chato ambalo tuko hapa na tumeanza nalo, lakini pia kuna hifadhi inayoundwa na visiwa takriban 11, hifadhi ya Rubondo. Tutakupitisha huko napo uweze kufahamu hifadhi hii ya kipekee katika ziwa Victoria. Lakini pia hiyo hifadhi ya Rubondo ina hifadhi ambayo ina wanyama mbalimbali akiwemo sokwe mtu. Utakuwa unajiuliza sokwe mtu anafikaje katika hifadhi ambayo ipo kisiwani? Tutakufahamisha hilo. Lakini pia kuna hifadhi ya Burigi Chato, moja kati ya hifadhi kubwa kabisa ambayo ikichukua mikoa takriban miwili. Kwa hiyo utaweza kufahamu kuhusiana na hifadhi ya Burigi Chato ambayo hivi sasa imekuwa ikitembelewa na watalii na watu wengi wakielekeza nguvu zao kule kuwekeza. Lakini pia kuna hifadhi mpya ambazo amezitaja hapa mhifadhi, inayozungumzia hifadhi ya Rumanyika, lakini pia hifadhi ya Ibanda. Huko napo tutakufahamisha namna gani hifadhi hizo zinazoweza kufanya kazi. Yote hii ni utalii wa kaskazini magharibi mwa Tanzania. Basi niseme tu kwa niaba ya wenzangu, mpiga picha hapa ni Samuel Mshana, lakini pia mpiga picha mwingine Evelyn Francis, Ahmed Mbaraka. Ahmed yeye basi alikuwa ni kwa upande wa masuala mbalimbali ya drone, GoPro, ndio mambo yake ya utaalamu wake. Lakini pia muikolojia wetu, muhifadhi na producer ama mtayarishaji ama mtozi, na mzungumzia Natalia, yeye yupo hapa. Na huko studio Jackson Mkufia, tunakushukuru sana Louisa Mtopwa, pamoja na timu nzima ya Tanzania Safari Channel. Sisi bado tuko hapa, mimi naelekea basi kuangalia maeneo mbalimbali, lakini tutakuja tena kwako kufahamisha mengi yaliyopo katika upande huu wa kanda kaskazini magharibi mwa Tanzania katika suala zima la utalii.